Karibu Tuzo Online.
Hapa labda unakuja kushangaa mataa ya Azam Complex, lakini sio pointi tatu mbele ya Yanga ambaye ana hasira kali, ametoka kutoa sare pale Kagera mjini Kagera kule zidi na wale wanaita wapi Kaitaba. Lakini nilimwambia siku leo Mgogo kwangu mimi hawezi kufua dafu. Nilimwambia Mgogo, kazi yako nenda kachinje ng'ombe. Mimi najua Mgogo mchunga ng'ombe, mchinja ng'ombe na mbuzi, na ukitoa kwenye ng'ombe Mgogo zake hizi hapa mazabibu tu, na mazabibu siku zote basi usipo yale ya kilala mpaka kesho haya yanaharibika, kesho haliki tena. Hebu kuleni wananchi mazabibu kwa kuleni wananchi. Unaona mazabibu anavoliwa na chake anavogombewa. Ndio jinsi gani yule Mgogo, jinsi gani unaona mazabibu mengine nayo. Cheki mazabibu anavyozidi kula. Kuleni mazabibu, kuleni mazabibu. Kula mazabibu. Unaona mazabibu yalivyokuwa matamu. Haya, Mgogo yuko wapi na mazabibu yake? Kwa tuambie, kila mechi kwetu sisi ni finali. Hapa nimecheza na timu mbili kwa timu tatu kwa wakati mmoja. Mgogo umomo, Azamu umomo, Simbilisi umomo, anaitwa Simbilisi mtoto wa Modi. Kwa hiyo sasa nasikia kesho ana mechi huko. Mechi zake tunazijua sisi. Kila mechi wao lazima wakishaona mambo magumu, anatuma pesa kwenye Mpesa, vigoli vya papatu papatu penati. Lakini unaona mimi napiga blockbuster one mizeli mita 200 imo. Sasa shuhudieni kesho huko Tabora huko vigoli vingine vya papatu papatu, maisha kombolela butoa huko wenzio. Hao ndio watoto wa Modi. Ukiangalia hata yule ambaye anagombea kiatu cha Golden Danifu, nani yule? Saido, angalia tangia ameanza ligi hii, magoli yake yote ni papatu papatu penati. Hakuna goli ambayo ashawahi kufunga blockbuster one mizeli kama Yanga. Na tunataka tuunge sheria mpya ambao kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiatu cha Golden Danifu tunataka, nimewaambia, nimewapigia wale TFF nikiwa kama rais wote Tanzania, nimewalazimisha TFF kwamba tunataka tuweke sheria mpya kabla msimu huu haujaisha kwamba magoli ya penati kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiatu cha Golden Danifu, magoli ya penati tunayatoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Saido magoli yake yote ni penati, lakini huku kwetu tunapiga pira uinome, pira uyangasule mita 200 imo. Na ukijifanya kwamba ni mjeuri, Mgogo mwambieni akijifanya ni jeuri katika soka la Tanzania, Yanga tuna hasira zaidi yake. Tunaona tulivyomfanya nani? Mudathir Yahya amewafanya wagogo wamerara yebo. Hii ndiyo Yanga. Ukijifanya mkakamavu, sisi tunakakamavu zaidi yako. Ukifanya mbishi, tunakuwa mbishi zaidi yako. Sisi tunakwambia kila mechi sasa hivi.
Unamwongeleaje Gwede? Unamwongeleaje Gwede?
Gwede, sema kwamba chezaji la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Unaona ni jinsi gani? Unaona hata linavyokwenda goli, unaona wanakwenda watu nane nane, lakini bado hawafui ndani ya dafu, ndani ya Joseph Gwede Gwede. Kwa hiyo shuhudieni matunda huko mbele. Mechi ya kwanza tumewacha kiporo, mechi ya pili tumemwacha kiporo Joseph. Sasa mechi itakayofuata na hisa atakuwa yule nani yule mkopesha mabeseni atakuja hapa. Ambaye amecheza na wale nani watoto wa Mudi wale. Yule mkopesha mabeseni atakapokuja tarehe 8 tunakuja tunamwamba. Kwa hiyo sasa hivi wananchi, rudini nyumbani. Kesho Mama Samia yupo Jangwani, tunaenda kuzindua ujenzi mpya wa uwanja.
Taulo, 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 taulo. Lile taulo.
Taulo lipi? Watoto Dodoma Jiji. Unajua siku zote sisi tunasajili wachezaji ili waweze kucheza kwa kipaji walichokuwa nacho. Lakini kuna timu zingine bila ukinyemba hawezi kushinda. Na watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi, kuangalia watoto wa Mudi, kuna vitoto vingine, vitoto vya Mudi kama hivyo Dodoma Jiji, vitoto vya Mudi kama wakopesha mabeseni, watoto wa Mudi kama unavyoona Kagera Sukari. Hivi ndio vitoto vya Mudi. Kwa haviwezi kushinda bila ukinyemba. Kwa hiyo hivi vinaitwa Kinyemba FC aka wachawi, wakiongozwa na babu yao aka Mudi, watoto wa Mudi aka Simbilisi, ambao mpaka sasa hivi unaona wanasuasua tu. Haishi mpaka ishe. Tunasema kila mmoja atakaye kuja, ukija yani tunasema kila tutakapoingia uwanjani, ukija mbishi tunakuwa mbishi zaidi yako. Ukijifanya mundu tunakuletea usela. Kwa hiyo Mgogo mwambieni kazi yake ni kwenda kulima mazabibu na kwenda kuchunga mang'ombe pamoja na kuuza mang'ombe huko Vingunguti. Kesho tuna uwanja. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe linafunguliwa pale Kaunda kwamba kuna uwanja wa kimataifa unakwenda kujengwa. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Yanga, kalale koloma jidai, sema Yanga bingwa. Tukutane kesho Jangwani.
Mudathir Yahya basi amekuwa kama mfalme wa Azam Complex hapa Chamazi dhidi ya Dodoma. Mchezo uliopita aliwafunga goli 2, lakini leo pia amewaweka. Hii inakaaje?
Nani umesema?
Mudathir Yahya.
Unajua siku zote mchezaji kama mchezaji akiingia uwanjani na anajua kabisa mechi sasa hivi zinapokwenda kwenye mzunguko wa pili hizi zinakuwa mtafu girl. Kwa hiyo sasa na ndio maana unamuona alokwenda kuwakanda Dodoma Jiji AK Wagogo ametokea sabu. Na alishasoma kwamba hawa Wagogo wanatafuta nini sare. Sasa ngoja mimi nikaimalize hii sare. Na siku zote nakwambia huwezi kwenda kwenye sherehe bila kushona sare. Sasa sare inaweza nikasema imechanika. Kwa hiyo Mudathir Yahya nimpe pongezi, ninamkaribisha twende kesho Mudathir Yahya pale makao makuu ya Yanga, twende tukale pilau lililoandaliwa na Mama Samia na Rais wa Yanga Engineer Hersi. Kwa hiyo Mudathir Yahya ataendelea kuwanyosha sana wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa hivi wakimuona nani yule Mudathir Yahya, yani Dodoma Jiji nimesikia ndani wakakwambia, yani kukutana na Israeli mtoa roho, kukutana na Mudathir Yahya, ni ukutane na Israeli mtoa roho kuliko kukutana na Mudathir Yahya. Maana hao walikuwa wameshasema game is over, mechi imesha. Lakini je, inaishaje? Na sio wakati tunamsema mmoja kwamba ishi mpaka ishe. Na hapa sasa na ishi maisha alowafanya Dodoma Jiji wana bubujiko la michozi mpaka sasa hivi. Kiungo punda mwite Mudathir Yahya, Yahya mwite Jembe aka Goita. Bwana, mechi imeisha hapa. Tunarudi nyumbani. Nishamuamba mimi. Kwa hiyo narudi nyumbani nikiwa mikono juu. Watoto wa Modi waambieni bado sana.
Wananchi.
Shukrani mzee.
Bwana, twende nyumbani sasa hivi tukalale tukajipongeze kwa ushindi mnono, pointi 3 muhimu. Na hakuna goli la penalti, ni blockbuster. Kesho kuna uwanja. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe linafunguliwa pale Kaunda kwamba kuna uwanja wa kimataifa unakwenda kujengwa. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Yanga, kalale koloma jidai, sema Yanga bingwa. Tukutane kesho Jangwani.
Mudathir Yahya basi amekuwa kama mfalme wa Azam Complex hapa Chamazi dhidi ya Dodoma. Mchezo uliopita aliwafunga goli 2, lakini leo pia amewaweka. Hii inakaaje?
Nani umesema?
Mudathir Yahya.
Unajua siku zote mchezaji kama mchezaji akiingia uwanjani na anajua kabisa mechi sasa hivi zinapokwenda kwenye mzunguko wa pili hizi zinakuwa mtafu girl. Kwa hiyo sasa na ndio maana unamuona alokwenda kuwakanda Dodoma Jiji AK Wagogo ametokea sabu. Na alishasoma kwamba hawa Wagogo wanatafuta nini sare. Sasa ngoja mimi nikaimalize hii sare. Na siku zote nakwambia huwezi kwenda kwenye sherehe bila kushona sare. Sasa sare inaweza nikasema imechanika. Kwa hiyo Mudathir Yahya nimpe pongezi, ninamkaribisha twende kesho Mudathir Yahya pale makao makuu ya Yanga, twende tukale pilau lililoandaliwa na Mama Samia na Rais wa Yanga Engineer Hersi. Kwa hiyo Mudathir Yahya ataendelea kuwanyosha sana wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo sasa hivi wakimuona nani yule Mudathir Yahya, yani Dodoma Jiji nimesikia ndani wakakwambia, yani kukutana na Israeli mtoa roho, kukutana na Mudathir Yahya, ni ukutane na Israeli mtoa roho kuliko kukutana na Mudathir Yahya. Maana hao walikuwa wameshasema game is over, mechi imesha. Lakini je, inaishaje? Na sio wakati tunamsema mmoja kwamba ishi mpaka ishe. Na hapa sasa na ishi maisha alowafanya Dodoma Jiji wana bubujiko la michozi mpaka sasa hivi. Kiungo punda mwite Mudathir Yahya, Yahya mwite Jembe aka Goita. Bwana, mechi imeisha hapa. Tunarudi nyumbani. Nishamuamba mimi. Kwa hiyo narudi nyumbani nikiwa mikono juu. Watoto wa Modi waambieni bado sana.
Wananchi.
Shukrani mzee.
Bwana, twende nyumbani sasa hivi tukalale tukajipongeze kwa ushindi mnono, pointi 3 muhimu. Na hakuna goli la penalti, ni blockbuster one misery. Waambieni watoto wa Mudi. Yanga huko wamempiga mtu blockbuster pila winome pila uyangasule. Blockbuster one misery mita 200 imo. Twende sasa.
Shukrani, shukrani.